Kuwa na viongozi mbalimbali mpaka sasa hivi muda huu tunaye Mheshimiwa Kigwangalla ambaye ni waziri wa Maliasili na Utalii, tuko naye hapa. Kwa kweli mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alikuwepo hapa asubuhi kushirikiana na sisi na familia nzima kuweza kuendelea kuomboleza na kuweza kuweka mipango ya kuweza kumhifadhi mpendwa wetu marehemu Ruge. Jitihada zinafanyika kule South Africa kuweza kurejesha ule mwili hapa. Jitihada ni kwamba ikiwezekana mwili urejeshwe siku ya Ijumaa. Bado kuna changamoto hapa na pale, lakini mipango bado ni kwamba mwili urejeshwe siku ya Ijumaa. Kwa hiyo katika sala zetu, maombi yetu, tuombe basi na hilo Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi liweze nalo likakamilika. Hilo tutalithibitisha pale mipango itakapokuwa imethibitishwa au vinginevyo. Endapo mwili utarejeshwa siku ya Ijumaa, basi mpango ni kwamba siku ya Jumamosi tuweze kwa umoja wetu, kwa wingi wetu, kuweza kutoa heshima zetu za mwisho kwa mpendwa wetu marehemu Ruge. Kama tutaweza kufanikiwa kumwaga hapa siku ya Jumamosi, basi mipango ambayo imeandaliwa na familia kwa utashi wa familia ni kwamba mwili wa marehemu mpendwa wetu Ruge utasafirishwa siku ya Jumapili kwenda Bukoba, kwa sababu mazishi yamepangwa yafanyike siku ya Jumatatu kule Kiziru, Bukoba. Kiziru ni kilomita chache kutoka mjini Bukoba. Kwa hiyo mazishi yatafanyika pale. Inatoa nafasi hata kwa wale watakaoweza kusafiri Jumatatu asubuhi. Usafiri wa Jumatatu asubuhi kwa ndege ya Jumatatu unaweza kufika na wakaweza kuwahi mazishi. Sambamba na hilo, niweze kusema kwamba kuna changamoto kidogo ya usafiri. Tumepata habari kuna watu wengi, wapendwa wengi ambao wangependa kusafiri kwenda Bukoba kushiriki kwenye shughuli ya kumsindikiza Ruge kwenye nyumba yake. Tunaomba basi badala ya kutegemea kusubiri mipango ya pamoja, kila atakayeweza aweze kuandaa, hasa wale wanaopenda kusafiri usafiri wa ndege. Baadaye tukishaweza kujiratibu, tutaweza kujua usafiri wa mabasi utafanyika kwa njia ipi. Lakini niona ni bora niwasemee wale ambao, niwaeleze wale ambao wanapenda kusafiri kwa usafiri wa ndege, basi wajaribu kuanza kufanya taratibu za kwao badala ya kusubiri mipango ya pamoja. Baada ya kusema hilo, nirudie tena rai na ombi nilikuwa nimeliweka hapo mapema kwamba kwa niaba ya familia tunapenda kuwashukuru sana sana kwa jinsi ambavyo wote kwa umoja wenu mmeweza kushirikiana na familia kipindi cha ugonjwa kuweza kujaribu kuyanusuru na kuyaokoa maisha ya mpendwa wetu Ruge, lakini Mungu amempenda zaidi, kwa hiyo ndio hivyo ameitika. Kwa hiyo lililoko mbele yetu sisi sote kama ilivyokuwa kawaida ni kuweza kufanya na kuandaa utaratibu wa kumpa heshima ya kumhifadhi kwa namna ambayo kwamba inatupendeza na tunaridhika kwamba tumemhifadhi kwa namna ambayo ni ya heshima. Kama ilivyo ada na utaratibu wetu, tunavyo vitabu. Tunaomba hivi vitabu vitumike kwa ajili ya kuandika rambirambi. Kama tunavyofahamu, tumehusika na tumeshiriki, ili sio jambo la kificho. Kampeni zimeendelea mpaka jana. Matangazo yalikuwa yanaruka kwenye vyombo mbalimbali vya habari, mitandao ya kijamii, kujaribu kutafuta support ya kujaribu kuokoa maisha ya Ruge. Hila halikuwezekana, lakini sasa basi bado tunahitaji tufanye lolote ile tunaweza kufanikisha ule utaratibu wa kuweza kumhifadhi mwenzetu, kumstiri kwa njia ambayo itakuwa ni ya heshima na jinsi ambavyo kwamba tulimpenda, tulimthamini Ruge, basi hata katika hali yake hii ya umauti, basi tuendelee pia kumenzi na kumpenda. Bwana alitoa na Bwana alitwaa, jina lake lihimidiwe. Amen.